Wa kilimo, maafisa ugani na maafisa kilimo, twendeni tukawahudumia wakulima, twendeni tukawe karibu na wakulima. Kama wakulima kuna mwaka wanatuhitaji zaidi, basi mwaka huu wanatuhitaji zaidi, ili tupeleke hii elimu kwao. Na Minjingu sambamba na kufungua maduka hayo ya mbolea hizo zao walizokuwa nazo, lakini vile vile Minjingu wakafungua mashamba darasa kwa ajili ya matumizi ya mbolea yao, ili wananchi waone kwa vitendo. Wale wachache ambao watakuwa labda hawatapata bahati ya kutumia Minjingu mwaka huu, waone kwa vitendo, kwa macho, waone jinsi ya manufaa ya kutumia mbolea ya Minjingu ambayo ina ubora sawa na bei nafuu. Nimeizungumza Minjingu kwa sababu inazalishwa hapa nchini, lakini tuna viwanda pia hapa nchini vingine vina blend mbolea kama OCP na zingine. Zote twende tukazitumie kwa sababu zimeonekana ni bora na zimethibitishwa na wataalamu wetu. Cha msingi kwamba tu tupate maelekezo kutoka kwa wataalamu wa kilimo, na kama mbolea imethibitishwa tuitumie. Mwaka huu, ndugu zangu wakulima, sio mwaka wa kuchagua wala kulima kwa kilimo cha mazoea, kwa sababu changamoto ya mbolea imekuwa kubwa. Uwezo wa viwanda vya kutengeneza mbolea duniani umezidiwa na mahitaji makubwa ya mbolea dunia nzima. Lakini la pili, sababu kubwa ni gharama za usafirishaji zimeongezeka maradufu, hasa za majini, kusafirisha kwa meli. Gharama za makashi zimekuwa kubwa na gharama zenyewe za meli zimekuwa kubwa. Kwa hiyo yote hayo yamechangia bei ya mbolea kuwa juu. Sasa tumefika mahali hapa, hata hela tunayo, lakini upatikanaji wa mbolea yenyewe imekuwa ni shida. Na ndio maana nasisitiza kwamba tutumie kile ambacho kitapatikana katika maeneo yetu. Nimepewa taarifa hapa Minjingu wako tawi lao pekee liko Mbeya. Ni kweli, kwa sababu nao walikuwa na historia kama Mbozi ni wilaya ya mkoa wa Mbeya. Nataka kuwajulisha sasa hivi Mbozi sio wilaya ya Mbeya. Mbozi ni makao makuu ya mkoa kitindamimba Tanzania wa Songwe. Na Songwe ndio watumiaji wakubwa wa mbolea hapa nchini. Kwa hiyo ni vizuri wakaja kufungua tawi na hapa mkoani Songwe ili kurahisisha usambazaji na upatikanaji wa mbolea katika mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi na nchi jirani pia ya Zambia na Malawi. Wekeza Songwe, wekeza Songwe. Waje watu wawekeze Songwe, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, kwa sababu hapa ndio lango